Wanachama. Okay,
CUF ya kweli nimesema ni CUF ya wabunge 10 waliopatikana Tanzania bara kwa mara ya kwanza katika historia ya CUF kama chama cha siasa. Miaka yote Lipumba akiwa mwenyekiti wa CUF walikuwa hawajawahi kufikisha zaidi ya wabunge wawili. Kwa mara ya kwanza wakati Profesa Lipumba amekimbia, CUF ikiwa pamoja na Chadema na NCCR na NLD ilipata wabunge 10 wa Zanzibar, wa Tanganyika. Hao wabunge 10 sio wabunge wa Profesa Lipumba, ni wa CUF ya Ukawa. Ni wazi hao wanaomtumia Profesa Lipumba wana malengo mawili. Yote ni ya 2020. Lengo moja ni Zanzibar, lengo la pili ni Ukawa. Ukimtumia Profesa Lipumba, nani atakayempitisha Maalim Seif? Hatapitishwa na CUF ya Lipumba, kwa sababu CUF ya Lipumba lengo lake la kwanza ni kuvuruga harakati za ukombozi wa Zanzibar zinazoongozwa na Maalim Seif na CUF ya kweli. Kwa hilo lengo la kwanza. Kwa ndani ya CUF hii kwa kumtumia Lipumba, Maalim Seif hatakuwa mgombea wa CUF, kwa sababu vikao vinavyotambuliwa na usalama wa taifa na Magufuli na msajili wa vyama Mutungi ni CUF ya Lipumba. Sasa na hiyo inaenda vile vile kwa wagombea wa CUF ya kweli wengine wote wa Zanzibar na wa bara.
Hilo jambo mheshimiwa linaweka katika wakati mgumu sana kwa mtazamo wa haraka mazingira ya upinzani wenye tija, kwa maana upinzani ulioshikana kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Inawezekana kabisa kabisa, kwa sababu ya kujaribu kuiua CUF, hawa watu wakatusaidia kujenga umoja katika vyama vya upinzani, umoja katika Chadema utakaokuwa mkubwa na wenye nguvu ajabu. Kwa sababu chama cha upinzani, chama cha siasa ni chombo tu kinachobeba matumaini ya watu.
matumaini ya watu.
Kama hicho chombo kisipowezekana, unatengeneza chombo kingine au unaingia kwenye chombo kingine. Kwa hiyo hiki wanachofikiria wanafanya kumvuruga Maalim Seif ili asigombee Zanzibar, inaweza ikawa, mimi naiona, mimi binafsi naiona kama fursa kubwa ajabu ambayo serikali ya Magufuli na watu wao na Lipumba wao wanatengenezea upinzani. Utakuwa na faida kubwa sana kwetu.